Hali za leo ndugu jamaa na marafiki wote mnaoweza kuingia hapa Facebook na YouTube. Leo nimewaandalia somo zuri, dawa nzuri ambayo liko mbele yetu. Basi lazima niwafundishe kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu akanijalia na akanipa elimu na akanipa ujuzi mwingi, sio kwa ujanja wangu bali ni kwa uwezo wake aliyoweza kunipa, na karama hii kuweza kunisaidia kwa lengo la kuwasaidia na kwa lengo la kuwatatulia wenye matatizo, wenye shida mbalimbali, mnaohangaika, mnaoteseka. Basi na mimi nimeona nisitokuwa mchoyo ili niendelee kuwafundisha masomo haya kupitia ukurasa wangu Facebook. Unaweza ukaingia pale ukaandika Dr. Sharifu Sharifu ukapata maelekezo na masomo mengi na dawa nyingi ninazoeleza pale. Pia unaweza kujifunza hapa YouTube na ukaweza kuweza kukusaidia kwa shida yako nayo inayokusumbua. Pia unaweza ukafanya mawasiliano na mimi. Haya basi, anze somo letu la kuhusiana na swala niliyoweka. Hii dawa inaitwa mkunga nyota. Mkunga nyota mti wenye msaada mkubwa sana kwa wanawake wenye tatizo la kutobeba ujauzito, ule ambaye anasumbuka tatizo la kutobeba kiboko yake. Usikilize vizuri. Unaitwa mkunga nyota. Mkunga nyota kwa sababu ya kuwa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza kipekee ambazo kwanza ni kuwa na uwezo sana wa kutibu tatizo la kutobeba ujauzito. Pia lakini pili, kuwa na uwezo mkubwa sana kuondosha nuksi osi na kurudisha mtu nyota. Wengine wanauita mkunga marashi, wengine wanaisha kuita katika jina hili kwamba wengine wanauita mkunga marashi kwa sababu ya kuwa na sifa ya kutoa harufu nzuri sana pindi wapo ucha kwenye maji na kutoa moshi unaonukia vizuri. Unapoungua au kuchoma una harufu nzuri kama ya marashi. Vile vile mti huu hujulikana kwa wengine kama uzazi wa karibu, wengine wanauita katika jina hilo pia kwa sababu kuwa kutumiwa sana na wanawake wanaotaka kuzaa kwa karibu karibu, yani haraka sana. Pia ni mti wenye msaada mkubwa sana kwa wanawake wenye kusumbuliwa na tatizo la kutokubeba ujauzito. Hilo pia kama wewe ni mwanamke au una tatizo la kutoshika ujauzito na umehangaika kutumia tiba mbalimbali kwa muda mrefu lakini bila mafanikio yoyote, basi nakushauri jaribu kutumia tiba ya mti huu na utabeba ujauzito bila wasiwasi. Hiyo ndio mti wa mkunga nyota. Pia kutibu tatizo la kutobeba ujauzito, huu mkunga nyota una msaada mkubwa sana katika kufungua na kusafisha njia ya kizazi pamoja na kurutubisha mayai ya uzazi. Pia wakunga wa jadi katika maeneo mbalimbali vijijini wanaotumia mti mkunga nyota kuwakinga wanawake wa ujauzito dhidi ya tatizo la kushika chungu kwa muda mrefu, pamoja na kuzuia tatizo la pamoja na kuzuia tatizo la kiungulia mwana kutoka nje, yaani mtoto asilalie upande mmoja ili aweze kukaa vizuri kabla mtoto hajazaliwa wakati wa kujifungua. Vile vile wakunga wa jadi hutumia mti wa mkunga nyota kuwakinga wanawake wa ujauzito dhidi ya tatizo la mtoto kulalia upande mmoja katikati au njia ya kizazi bila kukaa wima, jambo ambalo haliwezi kuiruhusu mtoto kuzaliwa njia kawaida, na hiyo kuondosha ulazima wa mwanamke huyu kufungua kwa njia ya operation. Basi mti wa mkunga nyota pia ni msaada mkubwa sana kwa wanawake wenye tatizo la kutokwa na uvimbe wa tumboni. Mti huu huyeyusha na kuondosha kabisa uvimbe wa tumboni bila kujalisha uvimbe huo ni mkubwa au kiasi gani. Huo ndio mti wa mkunga kama unavyosikiliza, hayo ndio matokeo yake. Basi hayo ndio nimewaletea. Kutaka kupata katika namba zangu za simu, basi andika 0745 38 28 90, 0745 38 28 90, au WhatsApp andika alama ya kujumlisha au plus 255 45 38 28 0. Narudia, andika alama ya kujumlisha Andika 255 45 38 alafu 28 alafu 90. Hizo ni namba za WhatsApp, pia ni namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata katika Facebook Dr. Sharifu Sharifu ukapata habari zangu. Basi nawatakia wabillahi tawfiki wa salamu.